Saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, 17 mwezi wa 8 2024. Visual Studio ya ofisi ya Mufti wa Tanzania inakwenda moja kwa moja hadi Chang'ombe, Dodoma. Huko ni Darul Mustafa, ambapo hafla kubwa ya kilele, hafla ya mahafali ya 15 ya chuo mashuhuri ambacho unaweza ukakiita ni kiwanda cha maimamu na mashehe jijini Dodoma, itafanyika ikiongozwa na wazee maarufu na wenye kuheshimika jijini Dodoma, ambao mbele yao wataongozwa na Sayyid al-Fadhil Sheikh Mahmud Ash-Shadhili. Huyu hapa Sheikh Omar Salum Itara akileta kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa mwaliko kwangu mimi na wewe na kwa Watanzania na kwa Waislamu wote duniani. Tafadhal Alhaji Itara.
Saa 3 asubuhi kutakuwa na dua hauli almarhum shekhe wangu mimi Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi mpaka muda wa saa 7, na baada ya hapo, baada al-asri itakuwa ni zafa kwa ajili ya kumtukuza, kuadhimisha Uislamu na kutukuza mambo katika mambo ya Uislamu katika kuzunguka miji au maeneo yanayotuzunguka.
Alhaji Itara ambaye ametoa taarifa maalumu mchana wa leo siku ya Jumamosi, amesema chuo hicho mpaka sasa kina matawi 52 yaliyoenea karibu mikoa yote Tanzania, yakijumuisha wanafunzi 30,000 na jamii kubwa inayozunguka taasisi hiyo ya elimu mashuhuri jijini Dodoma iliyoanzishwa miaka 20 iliyopita kwa fadhila ya Sheikh Ahmad Zubeiri, Sheikh mwenye kuheshimika zaidi mkoani Dodoma almarhum, lakini pia Sayyid al-Fadhil Sheikh Ismail Victory ambaye ni maarufu sana jijini Dodoma, ambaye ni mmoja katika walezi makini na ambao wanasimamia mengi, lakini hususan madrasa hii jijini, madrasa hii maarufu sana iliyoko katika jiji adhim, jiji la Dodoma, yeye na familia yake. Lakini akasema hafla hiyo ya kilele itakayofungwa tarehe 24 hiyo itatanguliwa na mambo mazuri yatakayofanyika siku ya nyuma yake, tunamaanisha yaumul jumaa.
Mama zetu watakuwa na maulidi yao tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 baada salati aljumaa, baada salati aljumaa katika wiki hii hii tulionayo inayokuja hapa inshallah.
Bitawadhu jamid, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa, Sheikh Omar Salum Itara anasisitiza ombi la mwaliko, ombi la kuhudhuria, huku akisema kwamba ombi hili adhimu analiwasilisha kwa fadhila kubwa na kwa hisani kubwa na kwa idhini ya orodha kubwa ya mashekhe anaowaheshimu na wanaoheshimika sana, sio tu mkoani Dodoma, lakini nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Kauli hii ya kuwakaribisheni na ileta kwenu kwa idhni ya mashekhe zangu, akiwepo shekhe wangu Sheikh Mahmud Ibn Sheikh Nuruddin Hussein Ash-Shadhili Al-Ghassani, akiwa yeye ni mlezi wetu, akiwa yeye ni kiongozi wetu. Lakini vile vile tuwakaribisheni kwa idhni ya mashekhe zetu pia vile vile Sheikh Abdul Aziz Hilal hafidhahullahu taala, pamoja na walezi wetu mbalimbali wakiwepo Alhaji Sheikh Ismail Abdullah Daudi, wote hao hafidhahumullahu taala, Mwenyezi Mungu awahifadhi, pamoja na kiongozi wetu khalifa wetu katika mkoa wa Shadhili, Al-Allama mwanachuoni wetu Sheikh Talha Abdullah Kibari hafidhahullahu taala.
Wakiwemo viongozi wa baraza la BAKWATA na wengine wote wakaribishwa kufika na kuhudhuria katika mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Usisahau Sayyidina Al-Fadhil kwamba hafla hii inafanyika Darul Mustafa, ambapo utashuhudia ukiwa pale msikiti mzuri na mkubwa ambao jiwe la msingi la msikiti huo limewekwa na mwenyewe Mufti wa Tanzania Ad-Doktor Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali Ibn Mbwana, Mufti wa Tanzania. Kwa niaba ya ofisi ya Mufti, nawaomba watu wote wa jiji la Dodoma, lakini wanafunzi wote wa Darul Mustafa kote nchini pamoja na wazazi wao mhudhurie kwenye hafla hiyo pasi na kukosa. Lakini namshukuru sana na kumpongeza Al-Muallim Al-Allama Sheikh Omar Salum Itara. Kutoka Visual Studio ya ofisi ya Mufti jijini Dar es Salaam ni Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrif Al-Bolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongil Usalui Al-Ujeji Al-Wasinduwi Al-Mulangawi Aidan Al-Qadiri Al-Azhari. Wa shukran.